Janet mwenye umri wa miaka 29, mzaliwa wa Rakwaro Rongo Kamagambo, alizaliwa na sura nzuri tu kama wanawake wengine. Lakini mambo yakabadilika ghafla alipokuja jijini Nairobi kumuuguza dadake aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta mnamo mwaka wa 2005. Usiku wa Februari 15 ungali kwenye kumbukumbu zake vizuri kabisa. Nyumba walimoishi huko mtaani Umoja, waliishi na mdogowe shemeji yake ambaye anadaiwa alifukuzwa shuleni kwa sababu ya utundu, ndiposa kakake akaamua kumkemea kwa kutozingatia masomo.
Hakuwa kijana mzuri kwa shule, alikuwa anashikwa na maproblem. Sasa that day alishikwa akitaka, it's like alikuwa anataka kufanya mapenzi na msichana mwingine na alikuwa na panga.
Kijana huyo ambaye Janet alimtambua kwa jina la Eben Okello alighadhabishwa na wasia wa kakake aliyekuwa akimsomesha, na ndipo akapanga uovu wa kuwachoma ndani ya nyumba.
Alitoka kwa nyumba saa 10. Sasa it's like vile alitoka saa 10 ndiyo alinunua petrol.
Janet kama msichana yeyote yule alikuwa mwenye sura ya kupendeza kama ilivyodhihirika kwenye picha alizotuonyesha. Lakini tangu akumbane na moto huo uliomuua shemeji yake pamoja na dadake shemeji huyo, mambo yamebadilika maishani mwake, kwani hata mumewe, baba wa watoto wawili, alimwambia hapendezi tena.
Alienda hivyo. Sasa 2007 ndio tena tulikutana. Niliamua nikarudi mpaka kwao, wakaniambia hatuwezi ishi.
Maisha yamekuwa magumu kwa Janet na kila aendako hufukuzwa, hususan anapoomba msaada, kama ilivyodhihirika hapa kwa mwenye nyumba ambaye alimuona kama kero hapa baba dogo.
Achukue vitu watuondokee. Stress pia hatutaki, hatutaki mavurutano. Achukue vitu zake atoke aende.
Nilienda Kenyatta, walikuwa naongea around 500,000 ambayo siwezi raise. Nikaenda Kijabe Hospital, waliniambia they are not sure of plastic surgery kama wanaweza fanya hapo kwao, maybe wanitafutia sponsor from kutoka nje.
Na mtazamaji, hujafa hujaumbika chambilecho wahenga. Janet Akinyi Oguta hapa hivi hakujua kwamba angekuwa katika hali hii, lakini kijana Ben Okello alimlazimisha katika hali hii ambapo aliwateketeza katika moto miaka takriban 4 iliyopita. Je, haki ishatendeka? Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.